Kama ni hard kusema bye bye kama ambavyo amesema Harmonize, nilikwambia tu sio hard kama the way ambavyo utazidi kuichagua The House of All Exclusive Stories Bongo 24. Najua nimechanganya hapo Kiingereza na Kiswahili. Najua lakini tutakuwa umeelewa. Nimekuja kupiga story na my brother NIVA Super Mario kitambo kidogo mjogoni kwake nimpa miss kinoma majuisi manini leo kitaeleweka, leo kitasomeka mzee wangu, tupige nazo stories za mjini, stories za town. Tuzungumza naye kwa sababu nikipiga story na my brother NIVA nakula madini mengi kinoma noma. Ni aje my brother?
OG kama dawa se.
Waka fresh.
Ah, fresh.
Mzee wangu, yani kila nikipita tu siku mbili siku tatu kija kukutana nawe umebadilika.
Ah, of course ni ya maisha ni kubadilika bana. Unashangaa leo kuna jua kali, kesho kuna mvua kali, kesho kutwa kuna mawingu, siku inayofuata hakuna chochote. Yeah, kwa maisha yanabadilika badilika na mtu analibadilika badilika kulingana na upepo unavyokwenda Mnyamwezi.
Kabisa.
Mm.
Kabla sijasahau sana, nakumbuka kuna siku hapa hapa tulipiga story na nakumbuka ile siku ulikuwa umekaa kochi la kule.
Ndio.
Mimi nikaa nimekaa hapa.
Ndio.
Ile siku ukasema bana, kuna siku unafurahia ukiona wasanii ukiona wamekutana. By the way, ni juzi kati tu tena tumemwona Harmonize akienda kuonesha shout out kwa Alikiba wakati anafanya interviews na Ayo pale na video, akaenda akamkumbatia akashow love.
Mm. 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 Mm.
Nilivyoona nikasema hapa brother NIVA shiko kiongea hichi kitu londo kimejitokeza hichi.
Yeah, of course ni kwamba mimi napendaga sana kuangalia kesho yangu ama baadaye yangu. Na pia napenda kuangalia kesho yetu na baadaye yetu. Mimi nikidream kitu, of course mara nyingi sana namshukuru Mungu kwamba kila ninachokidream huwa kinatokea. Na nakidream kwenye njia ya amani. Ndio maana nikasema hivi, unaamini, unakubali ipo siku kwamba Diamond na Alikiba watakuja kufanya ngoma moja? Na nikasemaga pia kwamba Diamond na Alikiba watakuja kufanya show stage moja.
Yeah.
Na soon watafanya show stage moja. Vyote ambavyo nimeshaviongea, nikasema ipo siku Alikiba na Harmonize watashout out vizuri tu, na ipo siku pia Harmonize na Diamond watashout out vizuri tu, na ipo siku tu Alikiba na Diamond na msanii mmoja kutoka nje watafanya bonge moja ya ngoma vizuri tu. Kwa hiyo mimi nilichokisema kile of course kimeshatokea. Kwa hiyo kama kimeshatokea kwenye njia ya amani, hakuja kuwa na beef lolote, hakuja kuwa na ugomvi wowote. Of course kila mtu ile aliipenda, ndo raha hiyo.
Sure.
Yaani raha ya nchi yangu mimi napenda nione ikiwa iko na amani, iko na furaha.
Kabisa.
Kama mimi vile ninavyopenda nijione niko na amani na pia niko na furaha. Maisha ni sasa, maisha ni sasa hivi, baadaye yetu hatuijui.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachopenda ni furaha yangu ya sasa hivi niitunze, baadaye iwepo. Hata isipokuwepo basi timizi tayari nimeondoka katika furaha yangu ambayo nilitamani iwepo.
Kabisa.
Si umenielewa? Kwa kila mtu anapenda furaha, kila mtu anapenda maisha yenye furaha na yenye raha, na kila mtu anapenda amani.
Kabisa.
Kwa hiyo ile tukio lilotokea, mimi mwenyewe pia nikafurahi sana, nikasema asante Mungu, nilichokisema kimekamilika. Naomba nibariki na vingine basi nilivyovisema vikamilike, ili watoto hawa wanaokuwa wanaonekana kama kugombanishwa iwe nafasi ya furaha, isije ikatokea mmoja kaondoka kwenye uso wa dunia ikaonekana fulani na fulani ndo alifanya fulani kuondoka katika uso wa dunia, unajua zile, au fulani na fulani walisababisha mpaka yule kaondoka katika uso wa dunia.
Yeah.
Wabongo mimi nawajua na nawaogopa sana, japo mimi pia ni mbongo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kuondoa ile basi ni heri tuwepo katika mambo mengine ya furaha. Naam.
Sahihi kabisa. Tupe mtazamo wako my brother NIVA, kwa sababu by the way ushaimba, ushaipanda kwenye stage unahadisia story moja, ukafika kwenye stage nyimbo umeimba mwenyewe mistari ukaisahau.
Ndio.
It means shows na mambo mengi.
Sana.
Mtwara Wasafi Festival, by the way, congratulations kwa hiyo show imeenda poa sana. Lakini sasa mwisho, kwa bahati mbaya, wakati Simba ana perform nyimbo ya kwanza ya pili tu umeme ukakatika pale. Baada umeme ukatika, comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna baadhi ya watu niwaelewa sana, wanasema kwamba ni hitilafu za shows, lakini kuna baadhi ya walimwengu wanasema hapana, hapa utakuwa kuna kitu huku Mtwara huko kina Harmonize, kuna vitu vishafanyika. Labda utupe taswira yako brother NIVA, hizi shows zilivyo na mpanga zake.
Kwa sasa hivi Tanzania kuna matukio katika sana kwa umeme. Hiyo tunaona watu wote ni mashahidi kwa wanaoishi Tanzania. Watu ambao hawaishi Tanzania hawezi kulijua hilo. Sasa hivi kuna swala la kukatika umeme kuanzia asubuhi maybe mpaka jioni, kuna kukatika umeme kuanzia jioni mpaka asubuhi kwa sababu ya nchi inaweka mfumo mpya wa nguzo, matransformer, unajua zile. Mimi naamini kwamba kukatika kwa umeme kwa ile muda ambao ana perform Diamond anapanda ni kwamba wale wa TANESCO hawahusiani na show ambayo anafanya Diamond. TANESCO hahusiani na Diamond kabisa, wala hahusiani na Wasafi Festival kabisa.
Kwa hiyo tuondoe hizo zana za kusema kwamba labda ilikuwa nini. Kama ndo tumepangiwa sisi zamu yetu kuingia usiku, mkiingia usiku zamu yenu operation leo ni kulitoa transformer mpaka asubuhi muda fulani ndo umeme turudishe. Ndio maana muda mwingine TANESCO anatangazaga mapema kwamba leo tunakata umeme kuanzia saa kadhaa na turudisha muda saa kadhaa. Kwa operation kama Mondi ipo kazini kwake kwenye Wasafi Festival na TANESCO hapo kazini kwao, ushirikiano unaingiliaje wapi sasa?
Kwa sababu kwenye stage wewe umekatika, lakini pembeni pembeni humo kwa mantilia nini umeme upo.
Basi kama ni umeme umekatika kwenye stage, pembeni pembeni umeme upo. Hizo ni kitilafu tu, labda kuna mtu kakanyaga waya bro. Umeelewa? Eti sio kisa ndo hayo nayakataa mimi. Sio kisa kwa Diamond kule kama ikitokea bahati mbaya kafanya show kajisikia kizunguzungu tu labda kulingana na pressure ya show na kitu kingine, angeanguka pale akapoteza fahamu akaenda kuibukia hospitali. Swala la kimfumo wa mwili pia bado angesema Konde kamloga. Alikuwepo kule Konde.
Sio kweli.
Haya, kama kule Konde kweli kwao lile nyome lilokopo pale lililojaa ni la Konde.
Wasafi Festival.
Ni mashabiki wa Diamond hata kama yani iko hivi. Tanzania kuna wachezaji kibao tunawapenda.
Sure.
Je, ashuke sasa hivi hapa Cristiano Ronaldo?
Kasheshe.
Kuna sehemu pa kupita patakuwepo? Je, Cristiano Ronaldo ni wa huku?
So,
Akishuka Messi si ni yale yale?
yeah.
Akishuka Mbappe?
Vile vile.
Kwamba kila sehemu mtu ana mashabiki zake. Wewe kama mimi unipendi, usifikiri kama ni wewe unipendi ndio watu wote wanipendi bro. Umeelewa? Wewe mimi kama unipendi, basi jua kati ya waliokupo nao wewe mimi wananipenda bro.
Sure.
Na wananiadmire. Kwa hata kama Mondi kule Mtwara sio kwao, lakini mimi naamini kwamba Amu akienda Kigoma atajaza kama alivyojaza Mondi. Si umeelewa? Tuachane na masuala ya huku kwetu huko kwenu, hii nchi ni moja. Hii nchi viongozi waliopita wamepambania sana uhuru wa sisi kuwa wamoja.
Sure.
Tusitengane kibiashara kwa sababu huyu ni Mmakonde, huyu ni Mkigoma. Mwalimu Nyerere alishakataaga. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu Mama Samia anapendekeza kila siku tuwe wamoja. Ukiuza machungwa, mimi nikiuza machenza, ni jamii moja ya biashara. Si umeelewa? Hiyo ndio ni jamii ya ndimao ama limao.
Yeah.
Sababu vyote vinaanza na ugwadu ndio vinakuja kuwa vitamu. Si umeelewa? Kwa hiyo kwamba wewe utauza machungwa, mimi nitauza machenza, lakini jamii ya machungwa. Utauza limao, huyo atauza ndimu, zote ni jamii ya limao. Zote ni lemon zile. Si umeelewa?
Sahihi.
Tofauti ndio hivyo hivyo. Ndio maana hata simba ukimwangalia na paka unayemfuga nyumbani, shida huyu ni kifupi tu. Naweza kukolomea sasa akuwe yule awe kama umri wa simba au lika lile la simba urefu ule, uone kama utakaa naye ndani na kusema utampa kisamaki hivi. Zaidi ya kwamba hujachimba. Hapa nimeongea kitafsida sana.
Naam.
Kwa mwenye muelewa ndo atanielewa. Kwa hiyo yule kukatika kwa umeme kule labda ni technical au mtu kakanyaga waya ama tu kama ni walikuwa wanatumia generator labda limecollapse, kama kwingine umeme upo, hizo ni sola zao. Vijijini sasa hivi kuna maendeleo mengi sana. Mtu anaweza kukosa umeme lakini akaweka kuna vitu fulani vinawekwa na umeme unawaka. Hivyo tu ndugu yangu.
Sawa sawa.
Tuseke hizo imani kwamba kule umakondeni huku sini, ni hitilafu tu.
Sahihi. Kabisa.
Yep.
Sema nimependa sana style ya mdogo wako Marioo. Yuko based na Alikiba, utamwona na Harmonize, utamwona na Diamond. Ilikuwa ni ngumu ujue hili swala, yani ujue mtu wasanii wa zamani ukimkuta kwa Kiba kwa Kiba, ukimkuta kwa Harmonize labda ukimkuta kwa Diamond kwa Diamond, lakini this time tumeona Marioo amefanya kazi zaidi ya mbili na Alikiba, lakini pia yupo na Bwana Makonda amefanya naye kazi pia na ameperform kule Wasafi Festival, lakini pia alikuwa na Diamond Bennett wakati hapo njiani nenda kule. Mpongeze sana Marioo, anatengeneza kitu.
Nilishawahi kuongea kwamba Marioo ni msanii ambaye afungamani na rebo yoyote ile. Kama mwaka mmoja na nusu I think. Mwaka mmoja na nusu I think kuna sehemu niliitwa kuhojiwa, ilikuwa ni media kubwa sana. Niliulizwa unajisikiaje Marioo kutumia jina lako wewe? Nikamwambia mimi najisikia vizuri kwa sababu hili Super Mario ni jina la kwenye movie tu. Sio langu kamili nilozaliwa nalo. Na hata yeye Marioo TZ ni jina ambalo kalipenda kupitia movie yangu mimi tu. Sio jina lake yule Omari la kuzaliwa. Of course ni kwamba nilisemaga kwamba Marioo ni msanii ambaye afungamani na lebo yoyote ile. Yaani ni msanii ambaye anaweza kufanya kazi na yoyote. Ingekuwa ni mtu mwingine ile chawa, basi mimi ningekuwa niko Bennett na Marioo. Muda mwingine yeye mwenyewe anajiuliza, ananiambia, bro mimi niko Mikocheni hapa gym, njoo. Njoo Mikocheni bro, tukae tuongee tuzungumze, unajua zile.
Lakini mimi muda mwingine najikuta sasa mimi naenda kufanya nini? Dogo yeye yuko gym, afu tamwalibia ratiba zake na vitu vingine na nini. Acha tu nikaushe. Bwana mdogo wangu mimi niko busy. Sina maana namvimbia, ila najiuliza sasa mimi naenda kufanya nini? Umeelewa eh? Akaniambia kuhusu mambo ya show, nilifika katika show yake of course. Na nikopo mimi na hawa akina H Baba, nikopo na Dr. nani Doto Magari, Ilifanyika Mlimani City huku alikuwa kina Kajala huko, lakini mimi sio yule mtu kusema si nini nini nini, no.
Ilifanyika Mlimani City.
Kwa mimi anachofanya kwa mfano kama mimi baba yake, yani kama kaka yake niseme, alio mkubwa, sifungamani na Bongo Movie aina yoyote.
Okay.
Umeelewa? Kwa mimi Azizi akiniita nafanya kazi, Lamata akiniita nafanya kazi, wasanii wengine akiniita nafanya kazi, Mkojani akiniita nafanya kazi naye, Tini akiniita nafanya kazi naye, Nago akiniita nafanya kazi naye, Chumvi Nyingi akiniita nafanya kazi naye, unajua zile Baga akiniita nafanya kazi naye. Yaani mimi mtu yoyote akiniita, mimi ni msanii ambaye niko huru. Kwa hiyo yule ni msanii ambaye anafuata zile nyayo. Nisisikia tu kuna lebo imempiga Marioo hapo. Eti kuna lebo tu labda Marioo akone si wameenda kamvamia. Sasa hapo ndo atakuja kugundua kwamba kumbe kuna Marioo TZ na Super Mario.
Watakuwa wameyakanyaga.
Yani sije nikasikia kwamba eti lebo fulani imempiga labda imemvamia Marioo, imemfanyia fujo. Hapo ndo atajua sasa kama kuna Super Mario alafu kuna Marioo TZ. Yaani kuna Super Mario alafu na kuna Marioo TZ.
Bana sana.
Yeah.
Juzi moja hapa nilikuja bwana bila kukupigia simu, bila taarifa, nilikuja kwako hapa. Nilipofika mlangoni nikakutana na bango, sipo, nipo Mbeya, nipo location, na nilijua utakuja. Uliniwekea mimi?
Watu wanasema ngoja, watu wanasema kwamba ukirusha jiwe gizani atakilia basi ndo anajua ni yeye limempata. Of course mimi lile nimeweka kwa in general tu kwamba bwana mimi sipo, lakini nilijua utakuja. Of course ni kwamba yani kwa yoyote yule ambaye kwa anajua mimi niko nyumbani, lakini mimi of course nilikuwa niko Mbeya ya, na nimezunguka sana Mbeya. Ndio maana kama hapo unaona niongea hapa na wewe kama nafutafuta jasho, kwa sababu kule ni kuna baridi mno. Kuna baridi mno sana. Nimeenda Mbeya mjini nikafikia Mdope pale. Nikakutana na meneja Mdope pale akanipokea vizuri. Tukatoka pale tukaenda Tunduma, lakini before kufika Tunduma nikaambiwa Niva kuna sehemu inaitwa Mpemba hapa bwana. Bwana hapo hatari. Hiyo Mpemba. Yaani mimi kama sasa hivi naamua kusema naenda kuishi maisha mapya pale Mpemba, mimi ndo pananifaa. Kwa kuna vitu ambavyo vyote ninavyovitaka mimi. Yaani vile vitu apendavyo Niva Super Mario.
Vitu gani?
Pale. Bracket. Umenielewa eh? Viko pale. Kwa Mpemba pale pia nikatulia kama siku mbili, nimeenjoy enjoy ndo nikaenda.
Sawa, shukran sana brother Niva. Nafikiri ni wasaa wa kumalizana na vijana wako, mashabiki wako kupitia Bongo 24. Wape neno bwana.
Bwana, mimi naitwa Zuberi Muhammad Zuberi. Liangalie jina, naitwa Zuberi Muhammad Zuberi. Maana kulikuwa kuna Zuberi ambaye alimpata Muhammad, Muhammad akanipata mimi. Kwa na mimi pia katika kizazi changu natakiwa pia nimpate kijana wangu ambaye nilompata, naye pia amweke pia Zuberi. Kwa almaarufu Niva Super Mario. Mario hii ni ya movie wa Tanzania nyenyewe mmenipa. Zuberi ukiifanya hivi ile Z inakuwa N. Ukichukua Zuberi ya mwisho keka hapa katika N inakuwa N. Ukiilaza inakuwa Z. Kwa V na A ni nani? Hiyo ni siri yangu maana kapata kuita Niva. Mimi ni kwa sasa hivi ni makazi yangu sana nimeweka Mbeya kwa sababu ndo kambi nilipo kule Mbeya. Na shoot series yangu. Series yangu mimi utaweza kuiona Chunya, utaweza kuona makarakana ya Chunya na kona za mkoa, kona za wilaya. Utaweza kuiona lami ambayo ndo ndefu kuliko iko juu kileleni kuliko lami zote. Na pia utaweza kuiona Kyela, utaweza kuiona Kituro na maporomoko yake ya maji na maua yake yaliyopo kule. Utaweza kuiona sehemu inaitwa Mroho, utaweza kupaona pia sehemu inaitwa Mpemba ambapo hiyo ni mkoa wa Songwe. Na pia unaweza utakuja kuiona Tunduma, nitashutia hadi pia na Konde. Pia utaweza kuiona Malawi, sawa bwana. Kwa hiyo utaweza kuiona pia Tukuyu na Kyela yake yote. Kwa mimi series yangu utaweza kuiona hadi pale sehemu ambapo kwa Iringa, sehemu panaitwa Kitonga na Ruaha Mbuyuni. Ndo mimi series yangu ni huko nyanda za juu Kusini. Japo mimi ni mtu wa Dar es Salaam, sijataka kushutia Dar es Salaam kwa sababu mimi nataka kitu cha tofauti. Japo watu wengi mmelalamika kwamba mimi siko katika tamthilia mtu yoyote na nini na nini. No, nipo ila tu baadhi baadhi. Ila kwa sasa mimi nimeamua kufanya kazi na wasanii wa Nyanda za Juu Kusini ili nao pia kuwapa nafasi waweze kuonyesha vipaji vyao katika series yangu mimi. Na kutakuwa kuna Kinyakyusa, Kisafwa, Kikosa, umo, kutakuwa kuna Kihehe kwa upande wa Iringa, kwa kutakuwa kuna Kizambia, kutakuwa kuna Kimarawi. Mungu akijalia tutaweza tukaingia hata Rulenge kama tukiruhusiwa na kwenda kushuti, kwa sababu vibali vinaturuhusu kwa sisi huku, lakini kwa wao kule hatujui. Kwa kuna ladha tofauti tofauti nyingi mtakaoipata, na wasanii wengine tutakaowachanganya kutoka Dar, ambao kama hivi nimechanganya baadhi hivyo kupitia mfuko wa sanaa, tamaduni na michezo Tanzania, kupitia rais wetu Mama Samia alivyotubariki huu mkopo, ndio yote haya yanaenda kupatikanika. Hivi hivi bila mfuko nisingeweza. Shout out kwa meneja wangu wa benki ya CRDB tawi la Kijitonyama, shout out kwako mkurugenzi, pamoja na madam yule tulokaa tukaongea wa mfuko Kijitonyama. Nimerudi kwa ajili hii, lakini nimeacha watoto watu huko. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Namuomba Mwenyezi Mungu anibariki nipate tu mkopo nifanye yote haya.
Kabisa.
Sijapata nitaungaunga tu, shida iko wapi?
Mkopo na.
Eh?
Mkopo na.
Ah, tuombe Mungu. Yeah.
Bwana sawa, tuendelee kuomba Mungu hivyo hivyo wanangu Bongo 24 kwa kuzidi kuendelea kuichagua the House of All Exclusive Stories Bongo 24. Piga story na brother Niva, natumai utakuwa umeielewa kina manoma. Mchongo ndo ule ule, hatuondoki mpaka tupate chupa letu lile la juice. Huo ndo system zetu.
Juisi wapi na wewe bwana? Juisi wapi?
Si juice kwenye friji.
Ah, hamna, mimi sijakuwepo karibia miezi mingapi, sijui miwili na sijui sijakuwepo. Sasa hiyo juisi hapa nani katengeneza juisi?
Tutatengeneza wote hapa.
Utengeneze wote wewe kwako hapa. Bwana nenda bwana. Ah. Nenda bwana, nataka niwasiliane na vijana huko bwana, wewe nenda.
Bwana mpaka kieleweke. Ciao.